Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my world people. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support na kila kitu. If you are there you're still using au you are buying scratch cards, manzi sahau na hizo vitu. Just use this number 193193 to buy credit. It's either using Airtel, Safaricom or Telkom. So guys, today I have a very wonderful client of mine mwenye mmemuulizia sana how is doing, how is life after you did something beautiful to him. I am with one and only Mr. John. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Wewe ni ule client unanga hasara, unaniambia tu niwekee maji kwa glass tupige story.
Maji ni uhai
Sina ni Albana saa ingine ana force abaiwe soda na anavunja glass.
na anavunja glasi.
Vipi bro?
Ade, niko salama kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Naendelea salama kabisa.
Yes, utaongea na sauti kidogo. Sitaki watu wangu waseme kuna echo. And by the way guys, I want to apologize. Kuna siku video hapo ilikataa, hii audio ikataa kutumika, so my editor had to use the sound of a camera.
Oh, kamera.
Yes, unajua hapa umenipata nilikuwa na watch game. Let me shut off the TV.
Oh.
Ndio hii kitu. Ndio at least to concentrate.
Oh.
Yes, Mr. John.
Ulikuwa unawatch Man U na
Nacheki Arsenali vile ilifanya watu vibaya.
Arsenal tunaelewa, unajua waliingia Freemason.
Acha bana.
Unajua Arsenal wakiwa hapo juu ni kama ndovu ikiwa juu ya mti. Huwezi explain walipanda aje juu. But we are pretty sure watateremka chini.
Acha wivu bwana.
Sio hivyo.
Mashabiki wa Arsenali, sasa si mashabiki wa Arsenali, mashabiki wa Manchester, wacheni wivu.
Eh. Ah, mimi si wa Manchester bana. Hey, Manchester. Kila kitu Manchester si unajua ni mzuri.
Oh, wewe ni wale watu wa kuchapwa, wale wa mama fulani. Chelsea people.
Mimi ni Chelsea lakini najua tutapanda tu, tutapanda tu.
Kujeni mchukue mtu wenu.
Eh, hakuna situation permanent.
Anyway, Mr. John.
You know you're doing good.
Ehe.
At least just una complain meno. Sikiza at least meno.
Ah, sasa niko fiti. Hizi za mbele tu ziko na sensitivity.
Ah,
Inasumbua sana. Kwanza nikunywa maji kama hii, alafu at the same time maybe Bella niletee chakula moto, inakuwa ngori.
Lakini zoea hii maji na maziwa badala ya hiyo soda. Hiyo soda I think ndio inakuharibu. Juu kama kuna kamdudu kako mbali kakisikia hiyo sweetness ya soda kanafurahia sana.
Oh.
Kwa hivyo hii maji, si wanasemaga maji ni uhai. Concentrate na hii maji, kula tu kitu kama matunda, kitu kama apples. Jua apples zinakuwa na maji, maji mingi. Na the more unazikula, kama kuna labda kadike kalikuwa kameno, huwa kanasafishwa na unakameza.
Ndio maana siku hizi unanikujia na kaepo kila wakati.
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
Kumbe unakuwa
Si ndio?
na uniambii.
Haina ile.
Karibu sana ndugu yangu. Asante sana.
Asante sana.
Nimefurahia sana kwa hiyo kukuona hapa.
Nimefurahia sana kwa
Hebu nichukue kitambaa nipanguze maji naona ina nini hapa.
haina shida, haina shida.
Karibu sana Mr. John.
Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Life inakupeleka namna gani?
Hey, fresh barida. Lakini sio kama ya Steve Simple Boy.
Eh?
Ndio fresh kabisa.
Eh? Okay, mimi niko poa.
Hapa inafaa utafutie mtu kazi pia ikimwagika hivyo anapanguza. Anaosha osha hapa hivi. At least utakuwa umesave familia. Unajua hii jua siku hizi imewaka hadi kwa mfuko.
Hey, wewe acha.
Hey, lakini inaeleweka.
Kumekauka.
Kumekauka mbaya sana.
Anyway, how's you bro?
I'm good. Nashukuru brand ya True K. Watu ni wa true. Watu ni wale wasee bana.
Ni wale wale.
Nawashukuru, ai nawashukuru sana.
Ni wale wale.
Nawashukuru sana.
Take a 2 minutes maybe talking to them. Uniambie, utuambie.
Wasee wa True K, ni wasee wa true. Kusema ukweli.
Waambie direct pale.
Kusema ukweli. Si niwaambie nini? You know, Vitu zingine wanasemanga they are better left unsaid, but ni sometimes ni vizuri kuwaambia. So mi na appreciate sana kwa chenye mlinipatia, kwa maombi yenu, for your concern. Hizo calls zote mmekuwa mkinipigia mkiniulizia naendeleaje, sijazichukua for granted. Nazidi kuwashukuru, Mungu akazidi kuwazidishia, Mungu akazidi kuwabariki. Wale mlitoa, Mungu akazidi kuwaongezea familia zenu zote, relatives wenu wote, wale wako Kenya, wale wako abroad pia nazidi kuwaombea pia. Yaani mkazidi tu kubarikiwa tu. Yaani unajua hata sijui niseme nini. Yaani mkazidi tu kubarikiwa kabisa.
Amen. Zidi kubarikiwa mahali popote ulipo. That is the word from Mr.
Kabisa.
John. Now John, tell us, eh? How is your life since then? Umeplan nini? Unajisikia aje? So far so good. Are you okay?
So far so good, naendelea vizuri, kumepona. Ni kichwa tu lakini si sana kama yani hizo check up naendelea kwenda zinanisaidia sana.
Zina work.
Ah, zinawaka kabisa.
Although nilisikia
Na nashuku zinawaka kwa sababu kwa ya hii maombi ya mfano wako.
hii maombi, but nimesikia hapo.
Ah, hii maombi imekuwa mingi bwana. You sometimes unaamka tu kufungua WhatsApp voice note ya maombi.
Wow.
Inabidi kwanza hata ufunge macho.
Ufunge hapo tu ukisikiza.
Eh bwana. Yaani umewahi una feel ni kama umeshika Mungu mguu.
Eh. Ati ukoshika nani?
Yaani you are in a spiritual world whereby unasikia huyo ni Mungu huyo.
That is God.
Etu yeye ngai.
Eti yeye Ngai.
Yes.
That means hapa mbinguni kuna Mwenyezi Mungu.
Kuna Mungu.
Yes. Ndugu yangu, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Tumeshukuru sana kukuona.
Nashukuru pia True K. Nashukuru akiendelea kufanya hivyo bana. Familia mingi zinaungua hapa nje. Na ikiwezekana sasa uingie street vizuri sasa.
Nichafue.
Uchafue though. Pia sometimes inakuanga risky lakini at least Mungu anakuanga na wewe.
Kwanza nangoja tu kina Kavata akuje tu mupendane, alafu nikuje ni sanitize.
Juu Robin Kavata, Robin Kavata alikuwa anajibamba bana.
Aku text.
Hakutext, Robin Kavata alikuwa anajibamba bana.
Robin, wacha niambie Maureen sasa akuje, si ndio? Ama umepata kingine?
Ah, bado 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 bado.
Bado hakuna kenye kamekuja?
Wanakuja kuja lakini
Hujapata test yako.
unajua wa imbalance zingine ni chini na imbalance.
Chunga usiringe sana ubaki hivyo ndugu yangu.
Ah, si naye Mungu ni nani? Hawezi niacha. Hawezi niacha. So my bro, nashukuru sana.
Mimi niko yeah.
So check up nimekuwa nikienda, they are responding positively.
Yes.
Na pia nimeenda nikafanya tu research yangu hapa na pale. So no, a wise man changes his mind, but a fool will never.
A wise man changes
His mind, but a fool will never.
his mind, but a fool will never.
Will never, yeah, a fool will never.
Hey, Mr.
So nimekaa chini nikaona.
Wiseman, nakuitanga hivyo sasa.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Umekaa hivyo kasa.
Lakini bado sijafika hapo. So, nikaa kaa nikasurvey survey hizi maboutique sijui nini, sijui nini.
Ongeza sauti kidogo bwana.
Nikasurvey hii mambo nilikuwa nasema ya boutique sijui nini. Nikafika mahali nikaonelea nikiweka ka kitu kama ka electronic juu ako nimekakagua vizuri alafu si unajua hii side yetu kuna market mzuri.
Yeah, kweli.
Hii side yetu ni strategically placed.
Yeah.
I think so.
Watu ni wengi kuliko.
Watu ni wengi. Alafu unajua uzuri wa hizi bulb lazima ziungue. Hayo nayo lazima. So kwa mtu wa electronics, wale watu hukata stima alafu inarudi mingi, inakuanga tu faida kwao.
Ehe.
Juu sio vizuri hata ile mtoto wako akivunja karai akorofishe, chomelewa atakula nini?
Enyewe, enyewe.
Kwa hiyo lazima tu balance nini sehemu zote.
Wewe
So nimekaa chini nikaonelea,
wewe ndio uliambia Alvarez ako na kichwa kama matako ya mtoto mdogo. Wewe.
haikuwa mimi hiyo wakati. It wasn't me.
Anyway, endelea.
Hati nikaona nikiweza establish ka nini ka electronics kanaweza kuwa kazuri sana.
Yeah. Kweli.
Nimefanya research, Ile nikaona yenyewe unajua sometimes boutique anakaa competitive.
Kweli.
Nakaa competitive sana.
Afu I think ni expensive kuianza.
Ehe, pia ni expensive kuianza. Lakini huku ukijaribu unajua huku at least huwezi kosa duka hata kama ni ya 8K, 10, vitu kama hizo.
Yeah.
Ina juu unajua sio ni vizuri pia tukianza tu chini. Unajua mtu hujikuna ajipatapo.
Ni kweli, ni kweli.
Mtu hujikuna ajipatapo. So hata tukianzia tu hata kama itakuwa tu ya hata kama ni duka ya 8 itakuwa tu ni kitu mzuri juu tunaanzianga hapo chini. Tunaanzianga hapo chini. So nikaangalia capital kana range hapo ukiwa tu na 350 hapo 400 inaweza kaa kitu mzuri sana.
400.
350, 400 hata kama ni roughly 300 and above, huwezi kosa ka stock tu mzuri ka kuanza.
I want to say again, by then sisi tulikutuma. I personally I was one of the people wenye walisema we are not supporting you to sell those charts and many more.
Yes. Sure.
And I think they were the ones started, then nikadandia hapo.
Yes.
So far so good. Maybe if you feel you can tell us, eh? But if you don't feel like telling us, si lazima. This question.
My life is like an open book. So why should I be like the allegations guy?
Oh, I would like to know. I would like to know out of these 350 or 400 G's you want from us maybe, ama from somebody, maybe unajua ama hujui, how much do you already have?
Yes. Hapa ile unajua mkono mtupu hubarikiwi.
Good.
Hata hawa watu wa kwa Biblia
Ehe.
waliulizwa mlikuwa na nini?
Okay.
Wakasema walikuwa na samaki na mkate.
Ehe. Kweli.
Na yenyewe hazikuwa. Wewe umewahi jaribu kula samaki na mkate wewe?
But then food yenyewe ilikuliwa aje? Na sijui kama
Ilikuwa lazima tu ibaki bana. Ingekuwa kitu kama ugali ingebaki. Juu obvious kulikuwa na watu kama Omondi, Nyakundi walikuwa.
Wajaluo
Hiyo ingekuwa kitu kama ugali ingebaki. That's why ilibaki juu ilikuwa mkate.
Do you know, John, you can be a good comedian? Eh?
Really?
You can be a good comedian. Eh?
So niko na ka 40.
Ka 40.
Eh, nimebaki na ka 40.
Kamesimama ka 40.
Ka 40 kamesimama, nimetumia hospitali vitu kama sio hizi nuksi za OC.
So unaweza taka ongeza.
Hey, si tulikuwa tunaenda nayo, si unaelewa vile kulikuwa kunaenda.
Nakupata, napata. Hiyo yote nakupata. Hata kama imebaki 40 ume minimize.
Hey, imebidi unajua inafikanga mahali in life hata kama uko na inabidi uvae kinyasa. Sasa kuvaa kinyasa ni kuji, yani ni ku I think unaelewa. Eh, wewe ni mgeto unaelewa, unashikanisha.
Nakupata completely.
Eh, inabidi unanyonga kinyasa kabisa.
Yes. Yeah. Lakini si monkey.
Ah, mangi unaachia. Mangi unaachia unyonga mbali.
Anyway, so since umesema ni uko na 40, it's okay. Right now ninaweza kuambia pia nimetoka from another place. Leo leo tu I was that madam with that madam nani, Madam Nasra, and she's not really doing good.
Anaendeleaje leo?
Aendelee fiti kabisa.
Kwanza sasa hivi watoto wamefungua shule najua.
Eh bwana, hadi nimepigiwa simu asubuhi hapa nikaambiwa vitu wanaona, unajua I have my people wanamwangalia huko. What I can tell you, kama God amekubless ukakuwa saizi uko afadhali,
Eh, juu unajua health is expensive.
health is very expensive.
Health is very expensive. So mtu akiwa na uzima wa mwili it is something that is very good.
Yeah, so what I can na uongee na sauti kidogo. Leo sitaki kukosea watu wangu.
Something that is very good. Oh, by the way.
Yeah. So
Nasra, Nasra.
nitakwambia let's kwanza tuone venye tunaweza support that madam.
Ina huyo kwanza kama kuna mtu anahitaji usaidizi wa dharura ni huyo madam, ni huyo madam.
Ni huyo. Mi mwenyewe nimeacha kama at least hizo vitanda zinarudi kesho. Nimeacha nikiwa nimetoa pesa kidogo. So God najua ata bless in one way or the other, we support her, tumalizane na yeye.
Then we come tuone venye tunaweza kujengea kazi hivi tukutengenezee, kwa sababu tunajua sasa ukikaa kaa na yako ka 40 utakula kote.
No problem. No problem.
But I know you, bora usirudi kuuza zile charts saizi.
Yeah. Mm. Ah, siwezi rudi. Siwezi rudi.
Take your time kwanza, heal.
Mm.
I hope you are talking with many people, they're giving you advices, and one of these days maybe you're gonna start a good business.
Mm. That's true.
Yeah.
And there are some of them who have been telling me I open a YouTube channel, of which nimechukulia tu positive.
Or YouTube channel.
Nifungue tu YouTube channel nimechukulia very positive because hey, I think siwezi kosa content ya kuweka.
It's a good idea. Huwezi kosa.
Ah, siwezi kosa.
Unaweza piga content gani? Hebu piga content moja hapa sasa tuone.
Siwezi piga yani siwezi kosa.
Piga content.
Sitapiga kwa sahi lakini siwezi kosa, ndugu yangu.
Eh, okay.
Lakini hiyo nayo siwezi kosa because I think the creativity is something that comes from the bottom of my being. So ni kitu siwezi kosa in short.
Kweli?
So pia big pia naweza kuwa tu na YouTube channel yangu hapo na nini, YouTube channel yangu hapo napiga videos na edit. Na kamera zimefika pesa ngapi? Unajua wewe ndio mledi wa huko.
We. Kamera itabidi utie bidii ndugu yangu. Kamera saizi the cheapest one that can give you a quality video it is around na 80,000.
80.
80.
Oh. Sasa hako kwa hivyo hako ka 14 times by 2, hiyo ni kamera moja sasa.
One. Hiyo ni kamera moja.
Na hakuna lap ya kuedit.
Wachana na laptop kwanza, kamera yenyewe iko complete, haina kadi ya kushoot, haina charger.
Mm. Mm.
Maybe upate ile, okay, maybe ukinunua mpya unaweza pata iko na charger, but kadi unanunua around 2500 to 5000 kadi.
Mm. Mm.
And hii kamera hii survive na one battery, you buy another battery around 3000.
Mm.
Hiyo ni fake, 10 10,000 original. Mimi nakwambia ukweli, hata ukienda pale watakwambia hivyo tu. Fake ni 3000, original ni 10.
Mm.
But this fake one can give you some service maybe one month, 2 months, 3 months ama 4 ukijiprepare.
Mm. Mm. Mm.
Inaitwa fake kwa sababu ikikufa haina warrant.
Ikikufa imekufa.
Ah, imekufa hiyo, hiyo imelala. Unaona?
Kwa hivyo kamera yenyewe inaweza chezea tuseme tu so roughly 95 so.
Kamera peke yake ni so roughly. Yes.
Na unatumianga laptop gani?
Mostly
Ni HP ama?
Laptop mimi hutumia, nimekuwa na HP, nimekuwa na desktop, but desktop yangu imechapa hata ningekupea.
Mm. Mm. Mm.
But ilichapa, I think iko pale, nimeweka tu pale.
Mm.
I'm planning to buy another one.
Mm. Mm.
That is nikiweza pata nini. Hata laptop yangu inanisumbua kwa nini, kwa RAM yake na nini.
Mm.
Sometimes ina hang na nini na nini. Lakini the best one ni yenye iko na 4 GB, 500 nini storage kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo itakupatia service maybe around fourth generation, kitu kama hiyo.
Oh. Ah, hii itakuwa mzuri.
Yes.
Ah, pia nikiweza penda hizo nianze anze haina shida. Juu unaweza shukuru pia.
Unaweza anza na hiyo chape chape kazi kidogo.
Naweza anza na hiyo ni chape chape kazi kidogo. Juu at least we unajua we ni professor. At least utanifunza.
Maybe the first one or two or three episodes I can support you with my camera, but si unajua ka yangu inakuanga very, very busy.
Mm. Mm. Aya, yako unajua nayo yako unaweza pigiwa hata ukiwa kanisa. Ama saa hizo ndio umetoka kanisa na umeitwa. Ama saa hizo unaweza pata saa hizo ndio umenipea na client ndio amefika.
Yeah. Mm, exactly.
Sasa hiyo ndio nuksi.
Na unajua wao ni niweke kamera nisiweke.
Mm. Na wataki kujua.
Kama leo unaona venye nimechoka.
Mm.
Nimefanya kesi ngapi?
Tatu.
Hapa kwa ofisi cameraless.
Mm. Wow.
Hao hawataki kamera.
Ah,
So at least, but pia they support a little, wanatoa hata kama 500 ama thao, ama saa ingine we do a charity job, eh.
ah. Oh.
Wamekuja hapa
Unafanya unajua ile Wakenya watu wa Kanira wanasemanga kazi ya kanisa.
ile counseling sasa. Eh. Okay, nimekuwa na my pastor na amenifunza kufanya kazi za kanisa sana.
Mm. Mm.
Na pia there's a lady alijitolea from nowhere
Mm. Mm.
au from somewhere akanilipia rent ya ofisi.
Mm. Mm.
So I felt something ndani yangu. Yeah, like somebody from nowhere can support you with this one.
We mbona mimi nikulipisha basi kukufanyia kitu ingine, you see?
It happens, it happens.
Yeah.
It happens.
So
There are people who have good hearts out there who are watching for you because wana appreciate ile kazi unafanya.
true, true, true.
Wana appreciate ile kazi unafanya. Juu unaweza kuwa mtu ako huko tu majuu.
So
Unajua sasa wako mbali. But the moment wanaingia channel yako, at least wanafikianga, wako nyumbani.
wako home.
Wako home.
Manze, welcome.
Unajua hakuna mahali hewa ina tasting mzuri kama nyumbani. To be honest.
Kweli kweli. Hata maji.
Hakuna, I don't think there is any place that air tastes good than home.
There's a story nilipewa na beshte yangu, walienda Dubai huko, wakaenda Qatar, wapi sijui kufanya kazi. The moment walirudi wakafika Kenya, JKIA, walilamba mchanga, wakalala hapo chini hivi, wakalamba hivi.
Akaland Kenya. JKIA. We are at home. There is no place that tastes good than home. East or west.
Ndio maana wazungu wakasema east or west.
Oh, home is the best.
Very true. And we appreciate sana being in Kenya. We appreciate the love.
Yes. Yes. We appreciate being in Kenya.
Yes.
Because unajua kuwa Mkenya si rahisi. Kenya. Hey, zile vitu ziko hapa Kenya.
Ukitaka kujua Kenya ni noma, ingia Twitter.
Ai, ai. Bila kuja Kenya, ingia Twitter, YouTube, utaangalia useme wenyewe, hey, utakaa useme wenyewe Kenya ni kama siku moja ilikuwa rehabilitation center na wakaiconfuse wakaita nje. But we are very grateful for that. At least kwa Afrika tuko na number.
Kweli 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 kweli.
We are grateful for that.
Yeah, so my people, today we were just having a conversation, just a simple one.
Do
And Mr. John, umesema umeenda pale ukafanya uchunguzi wako, ukafanya ukasema unataka YouTube channel pia unaweza nini?
YouTube channel,
Sasa YouTube channel ni nini na nini hauna sasa unaweza taka kurun nayo?
camera na laptop ya kuedit.
Camera, laptop and also some sound na lights.
Camera na laptop ya kuedit. Some sounds na light.
Yeah.
Hizo hata si ndo tunakumbuka.
Hizo lazima nikumbuke mimi kwa sababu saa hizi unaona venye tunaonekana smart,
Ni light, ni GA light,
kumewaka light yenye inakula 200 tokens kwa siku.
By the way. Na kwa shoot unajua kamera ni kitu ya muhimu sana.
Very true. Very true.
Nini? Light, lighting ni kitu ya muhimu sana.
Lights.
Hata wenye tunaonanga kwa TV wanakuwa wamefanya warembo juu ya hizo lights.
Kweli, kweli. What I can tell you, Mr. John, everything is possible.
True.
Just believe in God, trust in Him.
Yes. True.
You're gonna get those cameras, you're gonna start that business, and you're gonna be that man that you wanna be.
True. It is said that if you want something in life, you work for it. So I definitely work for it. And if you trust the process, just be patient.
Just be patient.
You just be patient.
Doesn't matter ni leo, kesho, kesho kutwa ama kesho.
It doesn't matter. As long as hiyo siku ikifika, itajipa.
Very true. Sina mengi John, labda uko na hayo ya kutuambia kitu kingine kimesahaulika.
Mi ni kushukuru tu.
Nimeshukuru.
Kushukuru tu ndugu yangu.
My people, he is happy. When he is happy, as my client, I'm also happy. I hope pia uko happy mahali popote uko, chochote kidogo ulichangia kilisaidia pakubwa, baraka izidi kuongezeka kwa maisha yako. It's always one Kenya or one world or one nation, one love.